Njia ya kwanza ili uweze kupunguza kwikwi kwa mtoto, unamweka mtoto begani. Ukishamweka mtoto begani, unaanza kumfanyia bumping ambayo tunaita ni kumgonga gonga. Kumgonga gonga haumpigi tu namna hii, unakuwa unamgonga afu unakuwa kama unafanya massage kwenda juu. Kwa hiyo ni hivi. Unaona ninavyofanya mimi? Kwa hiyo unagonga kwenda hivi. Hii inasaidia mtoto wako kupunguza kwikwi kama tayari ameshakuwa na kwikwi. Hii ni njia ya kwanza ambayo unaweza kuifanya, ambayo unakuwa unafanya kama massage. Unamgonga gonga tu mgongoni taratibu. Unaweza kumfanyia pia massage ambayo inasaidia kupunguza kwikwi kwa mtoto wako. Mtoto anapokuwa na kwikwi au ana gesi tumboni, ukimgonga gonga namna hii, utakuta mtoto wako ana enjoy, gesi inapungua, na wakati mwingine unakuta mtoto amebeua maziwa ambayo yalikuwa yamejichanganya labda na gesi. Hii inasaidia sana. Njia ya pili ni kumweka mtoto kwenye mapaja. Kwa hiyo kama haya ni mapaja yangu, haya ndio mapaja yangu. Unachotakiwa kufanya ni kwamba unamgeuza mtoto, unamlazia tumbo, sawa? Halafu huku ambako kilipo kichwa na kifua unanyanyua kidogo, hili paja linainuka juu kidogo ili kumuinua mtoto kidogo. Halafu unamfanyia massage.